Tukuzwe jina la Yesu, Bwana wa utukufu. Habari njema tena za asubuhi hii. Pokea neno lake Kristo tena liendelee kukubariki, kukuponya na kukuwezesha. Maisha yetu yanahitaji neno la Mungu kila wakati, kama ambavyo tunahitaji chakula kila wakati, basi neno la Mungu ni chakula cha kweli cha uzima. Basi hakikisha unalipokea, linakaa ndani ili liendelee kutengeneza maisha yako na kukujaza. Barikiwe katika jina la Yesu na tuombe. Bwana Yesu, asante. Ninaomba rehema zako ziwe nasi na fadhili zako tena katika asubuhi nzuri, katika wakati huu. Naomba fadhili zako na uweza wako ukatuwezeshe watoto wako. Mbariki msikilizaji, mtazamaji huyu, mpe neema na fadhili zako na uwezo wako tena, aendelee kulitumikia kusudi lako katika dunia hii. Nguvu ya Roho wako imjaze, imwezeshe, akuone, akusikie sauti yako, na neno lako liendelee kustawi ndani yake kwa jina la Yesu, amen. Bwana akubariki. Karibu katika Isaya 28 na mstari ule wa 23. Isaya 28, 23, 24. Neno la Mungu linasema, tegeni masikio, sikieni sauti yangu, sikilizeni mkasikie neno langu. Je, mwenye kulima alima daima ili apande? Afunua daima madongoa ya nchi yake na kuyavunja? Amen. Ni Bwana Mungu akiuliza. Kwa maana nyingine kwamba mwenye kulima au mwenye kuifanya kazi katika shamba atafanya kazi ya kulima kila siku na kila wakati bila kupanda na bila kuvuna. Kwa maana nyingine, mwenye shamba atalima, akishalima atapanda, akipanda lazima atavuna. Basi kwa maana nyingine katika ujumbe huu ni kwamba ujue kwamba lazima kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Biblia inasema katika Agano Jipya, tusipozimia tutavuna kwa wakati. Anasema tusipozimia rohoni tutavuna kwa wakati. Usizimie ndani yako, usizimie. Hakikisha kwamba unaendelea kuamini na kungojea kutoka kwa Mungu muumba wako, kwa sababu kile ulichopanda utavuna. Basi ikiwa umepanda mema utavuna mema. Ukiwa umepanda ndani ya moyo wako neno la Mungu, utazivuna baraka za Mungu, utazivuna nguvu za Mungu, mafunuo, maono na uweza utokao juu. Usipande mabaya kwa sababu utavuna mabaya. Lakini nirudi pale kwamba mtu hawezi kuendelea kulima kila wakati bila kuvuna. Atalima kila wakati na kila wakati atavuna. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kwa neno ile ambalo Mungu anasema katika Isaya kwamba tutege sikio tusikie sauti yake, kwamba mwenye kulima hawezi kuwa tu analima wakati wote alafu avuni, atavuna. Kazi unayoifanya ya Mungu, kumtumikia kwa njia mbalimbali ya sadaka, uinjilisti, uchungaji, uimbaji, maombi na mengine yote unayotumika kwa Bwana Yesu, kwa hakika iko saa ya mavuno, utavuna kwa sababu Mungu amesema tutavuna. Kila jambo na wakati wake. Mungu akusaidie tena na Roho wake Mtakatifu akuongoze kujua kuna saa ya kuvuna, kuna saa ambayo utapokea kutoka kwake. Hakikisha moyo wako unaendelea kutulia kwenye kuamini, kwa sababu saa ya mavuno yaja, saa ya kupokea baraka zako yaja, saa ya kupokea mema yako yaja. Anasema katika Isaya, tukitii tutakula mema ya nchi. Endelea kuwa mtii kwa Yesu, kwa Roho Mtakatifu, kuwa mtii kwenye neno la Mungu, kama alivyosema, tutege sikio tusikie, na yeye atafanya. Ni mwaminifu. Bwana Mungu mwenye nguvu akubariki sasa, akuwezeshe kuendelea kuona ushindi na nguvu katika jina la Yesu, amina. Baba yangu na Mungu wangu, Mwokozi Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neno lako. Ninaomba umbariki mtu huyu aendelee kukumbuka kwamba amekutumikia, ameomba, amekutolea sadaka, lakini kwamba ametenda mema, na hivyo iko saa ya kuvuna.
Naomba ukawatie nguvu waliozimia mioyo, wasije wakaacha kuvuna yale walioyapanda ambayo ni mema, yale ambayo Baba umeandaa kuwamiminia zile baraka na nguvu. Naomba amsha mioyo yao tena iendelee kuwa na imani na kungojea rehema ya Bwana. Ninaomba gusa na mioyo yao iendelee kuwa na tafakari nzuri, wakijua ya kwamba saa yako e Bwana ya kuwaponya, ya kuwabariki iko karibu. Asante mponyaji, ponye aliye na ugonjwa, ponye aliye na huzuni moyoni, ponye aliye na nguvu zote za giza zinazomwonea, aondolewe huko, aponywe sasa. Mponye huyo ambaye nguvu ya dhambi imemkalia inamwonea. Yesu, kwa damu yako naomba mwokoe, mvue sasa, mwinue kutoka nguvu ya dhambi, awe katika nguvu ya Roho Mtakatifu wako. Damu ya Yesu kutakase, damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu ikupe kibali, ikupe uzima na nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Amini, iko saa ya kuvuna, kwa kuwa Bwana Baba Mungu wetu wa mbingu na nchi amesema, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kubarikiwa na Yesu wa Nazareti aliye hai. Endelea kutuombea. Tuko Tukuyu, tuko kijiji cha Malamba, huku milimani kabisa, tukuhubiri Injili, na tukitoka hapa tutaelekea mahali pengine kule Dodoma Nzugilo, tutakwenda pia kule Iringa na maeneo mengine ambayo tutaendelea kuongozwa na Mungu wetu. Barikiwa, karibu, endelea kushiriki kwa sadaka na maombi sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Barikiwa na Yesu. Unaweza ukatumia namba 0787 62 75 91. Namba hiyo ni 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439, 0762 282 439. Unaweza ukatumia namba hiyo na kutakia baraka na neema ya Bwana Yesu. Amen, amen. Asante.